Tai wanakusanyika pamoja. Hii ni barua ya leo Jumamosi tarehe 5 mwezi wa 7 mwaka wa 2025 kutoka kwa nabii wa Mungu Ndugu Joseph Branham wa maskani ya Branham huko Jeffersonville, Indiana, Marekani, kwa bibi harusi wa Yesu Kristo kote ulimwenguni. Mpendwa bibi harusi aliunganishwa kwa simu. Leo maneno haya Mungu aliyoyanena kupitia malaika mjumbe wake wa saba yangali yanatimia kupitia sisi, bibi harusi wa Yesu Kristo. Kama mimi siamini kwenda kanisani, basi kwa nini niwe na makanisa? Tulikuwa nayo kila mahali nchini, yameunganishwa kwa simu. Hivi majuzi usiku, kila maili 200 mraba kulikuwapo na kanisa langu. Walikuwa katika makanisa, majumbani, majengo madogo na hata kituo cha mafuta, wakiwa wametawanyika kote Marekani wakisikiliza wote kwa wakati mmoja. Neno lilikuwa likitoka. Na leo hii sisi tungali ni moja ya makanisa yake. Yeye angali ni mchungaji wetu. Neno lake lingali halihitaji fasiri yoyote. Nasi tungali tumekusanyika ulimwenguni kote, tumeunganishwa kwa simu, tukisikiliza sauti ya Mungu ikimkamilisha bibi harusi wa Yesu Kristo. Leo neno hili lingali linatimia. Kwa nini wao walifanya hivyo wakati huo? Kwa nini wachungaji waliyafunga makanisa yao ili kusikia ujumbe moja kwa moja? Wao wangeweza kusubiri tu wazipate kanda, kisha wakahubiri ujumbe wao wenyewe kwa watu wao baadaye. Nami nina hakika wengi wasio na ufunuo walifanya hivyo. Au labda wengine waliambia makusanyiko yao, sasa sikilizeni, sisi tunaamini ndugu Branham ni nabii wa Mungu, lakini yeye hakusema tunatakiwa kumsikiliza yeye katika makanisa yetu. Mimi ninahubiri Jumapili hii na kila Jumapili. Ninyi zichukueni tu kanda na mzisikilize huko majumbani mwenu. Bibi harusi wakati ule ni kama tu bibi harusi sasa hivi. Walikuwa na ufunuo, nao walitaka kuisikia sauti ya Mungu moja kwa moja wao wenyewe. Walitaka kuungana na bibi harusi kote nchini, waisikie sauti ya Mungu ilipokuwa ikitoka. Wao walitaka kutambulishwa kama moja ya makanisa yake, majumba ama popote walipokuwa, na ujumbe, sauti, na sasa kanda. Leo neno hili lingali linatimia. Kwa nini wao, sisi tunaliona na wengine hawalioni? Kwa kujua tangu zamani, sisi tulichaguliwa kuliona hili. Lakini ninyi ambao hamkuchaguliwa kamwe hamtaliona. Ngano inaliona nayo imeanza kuondoka. Haimaanishi kwamba unapaswa kuacha kwenda kwenye kanisa lako, wala haimaanishi mchungaji wako aache kuhudumu. Inamaanisha tu kwamba wahudumu wengi na wachungaji wengi wamesahau jambo kuu, nao hawawaambii watu wao sauti iliyo muhimu zaidi mnayopaswa kuisikia ni sauti ya Mungu iliyo kwenye kanda. Kwenda kanisani kila siku ya kila wiki haikufanyi wewe kuwa bibi harusi. Hayo si matakwa ya Mungu. Mafarisayo na Masadukayo walikuwa na mafundisho hayo. Walijua kila herufi ya kila neno, bali neno lililo hai lilikuwa limesimama papo hapo katika mwili wa mwanadamu. Lakini wao walifanya nini? Jambo lile lile wafanyalo wengi leo.
Wao watasema hayo yalikuwa ni madhehebu aliyokuwa akizungumzia, ambao hawangemruhusu ndugu Branham kuhubiri makanisani mwao. Bali sisi tunalihubiri neno na tunasema vile tu yeye alivyosema. Hilo ni zuri. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo unavyopaswa kufanya. Lakini kisha useme leo ni tofauti, ni makosa kuzicheza kanda za ndugu Branham katika kanisa lako. Wewe hauna tofauti na Mafarisayo na Masadukayo au madhehebu. Wewe ni mnafiki. Kama ilivyokuwa wakati huo, ni Yesu akisimama mlangoni akibisha, akijaribu kuingia ndani anene moja kwa moja na kanisa lake. Nao hawataifungua milango yao, nao hawatazicheza kanda katika makanisa yao. Yeye haji katika kanisa letu ahubiri. Adui atageuza hilo na kulizungusha katika pande nyingi sana, kwani anachukia kufichuliwa. Lakini hata hivyo linadhihirishwa mbele ya macho yetu na wengi wanajiondokea. Hapo mwanzo kulikuwako, kusanyiko linasema neno, naye neno alikuwako kwa, kusanyiko linasema Mungu, naye neno alikuwa, kusanyiko linasema Mungu, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu. Hiyo ni kweli. Sasa tunaona neno lile lile lililoahidiwa la Luka, la Malaki, ahadi hizi nyingine zote za siku ya leo zikifanyika mwili, zikikaa kati yetu, ambazo tulisikia kwa masikio yetu. Sasa tunamwona yeye kwa macho yetu akifasiri neno lake mwenyewe. Hatuhitaji fasiri yoyote ya mwanadamu. E kanisa la Mungu aliye hai, mlio hapa na kwenye simu, amkeni upesi kabla hamjachelewa sana. Ifungueni mioyo yenu na msikie yale ambayo Mungu ametoka kuambieni makanisa yake yote. Sasa tunamwona yeye kwa macho yetu akilifasiri neno lake mwenyewe. Hatuhitaji fasiri yoyote ya mwanadamu. Amkeni kabla hamjachelewa. Tumeyasikia mambo haya maisha yetu yote, yale yaliyokuwa yanaenda kutukia katika wakati wa mwisho. Sasa tunaliona kwa macho yetu hilo likitukia. Yeye alituambia kuna njia moja peke yake ambayo ndiyo njia ya Mungu iliyoandaliwa aliyoifanya kwa ajili ya bibi harusi wake. Lazima ukae na sauti ya Mungu iliyo kwenye kanda. Ninaualika ulimwengu mzima uje kuungana nasi Jumapili saa 6 mchana saa za Jeffersonville, ni saa 1 jioni Afrika Mashariki, na kuisikia njia ya Mungu iliyoandaliwa kwa ajili ya siku hii. Kisha wewe pia unaweza kusema, nimesikia habari zako, bali sasa ninakuona. Ndugu Joseph Branham. Ujumbe 65-1127A. Nimesikia bali sasa ninaona. Maandiko: Mwanzo sura ya 17 yote, Kutoka sura ya 14 mstari wa 13 hadi wa 16, Ayubu sura ya 14 yote na sura ya 42 mstari wa kwanza hadi wa 5, Amosi sura ya 3 mstari wa 7, Marko sura ya 11 mstari wa 22 hadi wa 26 na Marko sura ya 14 mstari wa 3 hadi wa 9, Luka sura ya 17 mstari wa 28 hadi wa 30,